Chuo Kikuu cha Murang'a kiliasisiwa miaka 4 iliyopita kikiwa bewa la Chuo Kikuu cha Umma cha Jomo Kenyatta. Hata hivyo, kumekuwa na tetesi miongoni mwa wakazi wa Murang'a wakiwasuta wasimamizi wa chuo hichi kwa kile wanachodai kuwa ni kuzingatia taasubi za kikabila na mapendeleo katika utoaji wa ajira. Ndiposa kamati ya bunge kuhusu elimu imefika hapa ili kuchunguza madai hayo.
And we came because of a petition brought by some members of Murang'a County. And there were several issues that were raised. And among the issues were the issues of nepotism. And so our role is oversight. We had to come and meet the council. We have met with the management. We've met also with the teaching staff and non-teaching staff. And basically, we also here to see the institution because it's among the 9 universities that are new.
Kamati hiyo imefanya kikao na wasimamizi wa chuo hichi kwa nia ya kupata ukweli wa mambo, kwani baadhi ya wakazi wakiongozwa na baraza la wazee wa Gikuyu tawi la Murang'a wamedai kuwa wasimamizi wa chuo hiki pia wapendelea jamaa zao na watu wanaotoka maeneo yao katika kutoa kazi.
Well, we might not be able to conclusively say by now there is employment from one region, because from the data that has been presented, 74% of the employees are from Murang'a. And as a committee, we'll be sitting and also asking ourselves, so at what cadre or what rank are they from Murang'a? And we have seen they are also members of the management. I think 2 out of 6 are from, well, not Murang'a, but they are Kikuyus. And I think that was the bone of contention. But as a committee, what would say at this level, because we've just started, we'll meet with the petitioners.
Mwenyekiti wa kamati hiyo ya bunge Sabina Chege, mwenyewe mbunge wa Murang'a, amesema kuwa kamati yake itatoa ripoti kamili kuhusu madai hayo baadaye, ingawa aliongeza kuwa huenda wakazi wa eneo hilo hawaelewi kuwa chuo kikuu hicho ni taasisi ya kitaifa. Kwingineko, chuo kikuu cha Eldoret kimeimarika katika siku za karibuni baada ya changamoto za mizozo kati ya wasimamizi wa chuo hicho na wanafunzi. Kulingana na naibu chansela wa chuo hicho Ruth Otunga, idadi ya wanafunzi wanaojiunga na chuo hicho imeongezeka kutoka 3,000 hadi 6,000.
This negative information that is getting out is not affecting our clients as such, because we have special programs. Imagine we even have students who have left Technical University of Mombasa. They have come here, they have tried to transfer in the government-sponsored program. It is not possible because of the conditions, and they have even accepted to put their students in PSSP. Pay, but let the student come to do the course that is here. So largely it's the types of programs that we offer.
Mwezi Julai, chuo hiki kilifungwa kwa muda baada ya wanafunzi kuzua rabsha kutokana na kile walichodai kuwa kuongezwa kwa karo kiholela. Alex Kiarie, QTV.